Hivi there are people who are beautiful, beautiful with no brains. So sasa una dem pisi kali au jamaa handsome lakini with no brains. So cha kwanza ukiongelea mapenzi lazima kwanza ujue unaingia kwenye mapenzi na mtu aina gani. You cannot just wake up, see a beautiful girl and fall into a relationship. No, fuatilia kwanza ni mtu aina gani. Does your behavior match? Mwanamke independent is a woman who can stand for her man when his man is not fine.
Okay.
A woman who can, yani mwanaume leo unajua maisha Mungu ndo anapanga. An independent woman yule mtu leo hii umedrop, umefukuzwa kazi. Kwa mfano inatokeaga, si ndio? Leo umeambiwa you don't have a job. That woman can sustain the family mpaka you come back to your feet. That is an independent woman. But kuna mtu sasa tunamuita dependent. Ni yule ambaye ukifukuzwa kazi, maisha yakishakuwa magumu bro, utajikuta mwenyewe.
Yes.
Atakwambia mimi bado hawezi kunihudumia, ngoja nikatafuta wanaume wenzako wenye nguvu za kufanyaje kunihudumia. Kinachoharibu wadada wengi siku hizi kwenye mahusiano, unakuta ndoa hazidumu actually out there.
Yes.
Hatujua lakini we can see. Unajua hata kama upo unaona. Like the man is struggling to provide but the woman is really working hard to consume.
To consume this.
Lakini ukikutana na mtu ambaye she is independent, anajua the pain of finding that money.
Yes.
Kwa hata akipewa ile pesa, unanielewa, anaitumia with wisdom, anaitumia akijua kuna kesho, kuna kesho. Ndio maana our parents back then, ulikuwa unakuta mzee akiacha matumizi anaweza akasafiri for months, but you eat well, you survive, because they knew you have to give something back.
Yes. Yes.
When you talk of a man, the first quality of a man is a giver. A man is somebody who should be responsible. A woman kikawaida ni receiver, lakini she has a way to give. Sawa, eh? Na ndo maana I prefer independent women ambao wanatambua nafasi zao, kwamba kuna wakati this man can be low, how can she chip in na akamfanya yule jamaa at least akapush. Kinachoharibu wadada.
Ladies and gentlemen, karibuni tena ndani ya Beyond Therapy Podcast episode 2 bana. Leo tuna topic inasema bana, love being transactional and conditional. So welcome guys, leo niko na Mr. Elijah, nimkaribishe pale ajitambulishe bana. Karibu ndugu yangu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Elijah Kivindio, ni mwanaharakati wa maisha, pia ni mfanyakazi wa kampuni inaitwa Vasco Pharmaceutical ambao tunadili na vitu tofauti tofauti, na nimewahi kuwa mwanafunzi pia wa chuo cha uhasibu Arusha. So I'm proud to be back home and to produce kile ambacho ninajua kwenye at least kwenye society ambayo tayari nimeshaingia. So I hope we are going to have a good conversation about the relationship matters and everything.
Ladies and gentlemen, kama ulivyosikia bana, amejitambulisha ndugu yetu. Bana, today tunaongelea mambo inaitwa Beyond Therapy, love being conditional and transactional. Love being conditional and transactional. Mzee, wewe kwa kweli unaelewa vipi ukisikia love being conditional and transactional?
Yo. Okay, naweza nikasema wengi wanasema love is unconditional, but at some point love is conditional. How? Kwa namna gani yani inakuwa conditional? Kwenye kila mahusiano kuna conditions mnawekeana.
Ndio.
Kuna condition kwamba ukifanya hichi, ukifanya hivi tunatemana, tukifanya hivi.
Ndio.
Conditions lazima ziwepo ili watu wa behave. And when you say unconditional, that means unapompenda mtu angalie vitu fulani sijui.
Yes.
No, but when it comes to, yeah, unconditional.
That is unconditional.
But when it comes to conditional, lazima kuna principle mna set.
Yes.
Transactional, that means love is a two-way traffic. Eh?
Yes.
A giver is always a giver and he should not be only a receiver. Unatakiwa ukiwa receiver pia ujifunze kuwa giver. That means ukiongelea mapenzi lazima uongelee kipengele kinaitwa pesa. Do, lazima uongelee do.
Okay.
Yeah.
So una agree pamoja na mimi kwamba love is transactional?
Love is transaction.
How?
Okay. In every relationship there is a cost to run the relationship.
Ndio.
Hata it doesn't, we don't look at the cost ni shingapi, ni how much you are giving, but at least you are making it happen. You are making it come true.
Okay.
Like kama mapenzi hayana hela, something will be wrong, kwa sababu kuna wakati unataka kutoka, kuna wakati ana shida unatakiwa umkwamue. Kwa when you say about love, you cannot exempt money in it.
Okay.
So kwenye mahusiano tukisema transaction, it means it's all about cash, right?
Not all about cash.
Mm.
Transaction, that means we both have to give. We both have to do something.
Mm.
We both have to, kama I'll care, you have to care back.
Mm.
If I respect you, you have to respect me. Unajua wewe unasoma uhasibu.
Yes.
Ukiongelea transaction unaongelea nini? Kuna sender, kuna receiver, si ndio?
Mm. Mm.
That means kuna watu wawili wanakuwa involved and something is happening.
Mm.
So hata kwenye mapenzi something must be happening.
Mm.
Ukiona ni mtu mmoja ana fight for the love, that's not love anymore.
Mm.
Hapo ni wewe unajipendekeza tu.
So umezungumzia it's a bit in kumba kuna sender na nani na receiver, si ndio?
Na receiver, yeah.
So what do exactly to be offered? Yani kitu gani kinakuwa offered kwenye hapo katikati ya mtu, kati ya yule anayepokea na yule anayefanyaje, anayetuma, si ndio?
Yeah.
Kitu gani kinakuwa offered?
Okay.
Mm.
We don't buy love.
Okay.
Sawa, eh? But we keep love alive.
Mm.
Vipi? Huyu mtu ni binadamu kama wewe. Okay, sitaongea context kama vile kuna mtu anafaa kuwa so responsible kwenye mahusiano.
Mm-hmm.
You both are responsible.
Yes.
You both are responsible to give and you both are in a position to receive.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoongelea hapo lazima uelewe kwamba kama your guy is doing, ladies ambao mnatuangalia, if your guy is doing, learn to do pia.
Mm. Yes. Mm.
Learn to appreciate. Si ndio? Na sio lazima appreciate kwa pesa nyingi.
Mm.
Unajua unaweza ukampa mtu milioni afu akakupa zawadi hata 10,000, afu ka feel the appreciation because it comes from within.
Mm. Yes.
Lakini kama you are only a receiver, is only a sender, it's a short term relationship.
Mm.
Huwa watu wanachoka.
Je, unaamini kwamba kuna mwanamke anaweza kawa na mwanaume wake, au niseme kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza akampenda mwanaume bila kutaka kitu? Kwa sababu tumesema love is conditional and transactional, si ndio?
Yeah.
So there must be something they're exchanging. Kwako wewe iko vipi?
Okay, when you talk about love, kwanza unatoa toa kwenye akili yako vitu.
Okay.
Unajua love is a feeling.
But bro, that's the community we are having right now.
It's a community we have now. It's true.
Yani about love ni kakitu mzee kila mtu anataka.
Money. Ni kapesa, lazima uwe na kapacket.
Ni kakitu ambayo kila mtu anataka. Kwa hiyo tusiache vitu, kwa sababu tukisema tuache vitu then ndio jamii iliyopo sasa hivi, si ndio?
Okay. Ndio ni kweli, yeah.
Leo umetoka hapa labda umekutana na msee mahali fulani yuko poa, si ndio? Huwezi mconvince bila kumpaka kitu. Sema ukweli.
Twende hivi taratibu kwanza. Umeniuliza swali na nataka nikujibu swali.
Ndio.
Kwamba umeniambia when it comes to love.
Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Pesa inahusianaje na mapenzi au mapenzi yanatokana na nini?
Mm.
Before coming to the money, before coming to the gifts, before coming to everything, love ni kitu ina start from within.
Mm.
Kabla hujawaza huyu mtu ana hela au ana hela, hujui analala wapi, automatically kabla hujampenda mtu, tunachokosea kwenye kizazi cha sasa hivi, hawapendi, wanatamani anachokiona, but hajui hicho anachokiona kuna nini ndani.
Mm. Yes. Hujui. Mm. Mm. Yes.
Kuna mtu anasemaga hivi, there are people who are beautiful, beautiful with no brains.
Mm. Mm.
So sasa una dem pisikali au jamaa handsome lakini with no brains.
Mm. Mm.
So cha kwanza ukiongelea mapenzi, lazima kwanza ujue unaingia kwenye mapenzi na mtu aina gani. You cannot just wake up, see a beautiful girl and fall into a relationship. No, fuatilia kwanza ni mtu aina gani.
Mm.
Does your behavior match? Ngoja nikwambie, unaona behavior zenu zikiwa sawa, you people cannot contain each other.
Mm. Yes.
Mfano, wewe umekutana tu na demu, umeingia naye chapu leo, hey, hey, sound nini, hujamfuatilia.
Ah, hapa.
Kumbe yule dem ana tabia kama za kwako.
Mm.
Siku unapanda hasira naye anapanda, unampiga.
Yes. Ndio.
Ukimpiga siku hizi sio kama zamani, siku hizi unanyea ndo ndani.
Mm. Mm.
Unalala siku tatu.
Mm.
Bahati mbaya polisi siku hizi wanasimamia sheria, eh? Rais wetu amesimamia sheria nowadays.
Yes, yes.
You have to face the consequences.
Consequences, yes.
Lakini when you talk about love, it starts from the feeling.
Mm. Yes.
It is a part of commitment, it is a part of loyalty, it's a part of trust.
Mm.
When you bring money in, when you bring gifts in, those are things that stimulate the love.
Mm. Stimulates the love.
Yeah, zina stimulate ile upendo uzidi kudumu. Unajua kama gari hata ukipasa hivi excess 0 millimeters of fuel, hata kama ni brand new, huwezi enda nayo mahali hata hapo nje.
Mm. Yes. Mm.
Lakini ukifuel, unaenda town, unaenda wapi, na inashuka fuel, una kwa mapenzi ni kama gari.
Mm. Yes.
It has everything, it got engine, kila kitu, it's so beautiful, so nice, so consistent, lakini ikikosa fuel, like watu wengi wanaamini mimi nikimpenda mtu sijui kupendana ni kupendana tu hata kama sina kitu.
Mm.
No, the little you have you should show extra Hard work, kwamba I can manage it.
Yes. Hard work. So umesema kwamba tumesema kwamba love is transactional.
Wow.
So there is exchanging, two way traffic, right?
Yeah. Yeah, two-way traffic.
Sasa nitamani kujua kwa nini ni ngumu sana, au niseme kwa nini inaaminika kwamba mwanaume kumpa mwanamke vitu it's very normal, ni very normal, lakini mwanamke kumpa kitu mwanaume, kwa nini inakuwa na belief kwamba "Ah, huyu jamaa mbona kama ni Mario fulani hivi analelewa," au yani it's like leo hii hata na kuchallenge wewe, mpigie simu mtu wako, mchumba wako ambao hata before huko nyuma, mwambie bana, naomba unisaidie 10,000 hapa.
Ana
Hata wewe nafsi yako itafanyeje? Itakusuta, si ndio? Sasa ni kwa nini ipo hivyo?
Okay. Mimi nianzie hapa. When you talk of a man, the first quality of a man is a giver. A man is somebody who should be responsible. A woman kikawaida ni receiver, lakini she has a way to give. Sawa, eh? Na ndo maana I prefer independent women ambao wanatambua nafasi zao, kwamba kuna wakati this man can be low, how can she chip in na akamfanya ule jamaa at least akapush. Kinachoharibu wadada wengi siku hizi kwenye mahusiano, unakuta ndoa hazidumu actually out there.
Yes.
Hatujua, lakini we can see. Unajua hata kama upo unaona like the man is struggling to provide, but the woman is really working hard to consume.
To consume this.
Lakini ukikutana na mtu ambaye she is independent, anajua the pain of finding that money, kwa hata akipewa ile pesa, unanielewa, anaitumia with wisdom, anaitumia akijua kuna kesho, kuna kesho.
Yes.
Ndio maana our parents back then, ulikuwa unakuta mzee akiacha matumizi anaweza akasafiri for months, but you eat well, you survive, because they knew you have to give something back.
Yes. Yes.
Na sio lazima akupe pesa ili uunderstand kwamba na yeye anakupenda. No, kuna vitu wanawake wanatufanyia ambavyo sisi hatuwezi kufanya. Kwa sababu unaishi na mtoto wa mtu ndani, she cooks for you, hujamwajiri, she cooks for you, she launders, she anadeki.
Yes.
Kazi yako kama mwanaume ni kufight huko nje, make life better. You should appreciate what she is doing, na yeye anatakiwa appreciate what you are giving. Lakini asiwe sasa mkono wa birika. Kuna wakati anatakiwa atumie akili. Kile unachompa anatunza.
Yes. Speaking of independent woman, sio kwa ubaya, yani tamani kujua what is an independent woman
Okay. What is an independent woman?
kwako wewe, na mimi nitatoa definition yangu mimi.
Kwangu mimi, kwa perception yangu, mwanamke, yeah, being honest, mwanamke independent is a woman who can stand for her man when his man is not fine.
Yes, be honest. Okay.
A woman who can, yani mwanaume leo unajua maisha Mungu ndo anapanga. An independent woman yule mtu leo hii umedrop, umefukuzwa kazi. Kwa mfano inatokeaga, si ndio? Leo umeambiwa you don't have a job. That woman can sustain the family mpaka you come back to your feet. That is an independent woman. But kuna mtu sasa tunamuita dependent. Ni yule ambaye ukifukuzwa kazi, maisha yakishakuwa magumu bro, utajikuta mwenyewe.
Yes.
Atakwambia mimi bado hawezi kunihudumia, ngoja nikatafuta wanaume wenzako wenye nguvu za kufanyaje kunihudumia. Lakini mtu independent ni mtu ambaye leo hii ukafukuzwa kazi au huyo at your low, she can stand up for the family, she can help you make decisions ambazo zinafanya your life ina keep running.
Yes.
Unaelewa? That's an independent woman kwangu.
Kwangu mimi an independent woman ni yule mwanamke au niseme a woman ambaye is self sufficient, yani anajitosheleza in her responsibilities, in her duties. Nikuulize swali tricky sana kwako wewe, ukisikia duties na responsibilities za mwanamke kwake yeye ni kama zipi? Hata mbili tu.
Mbili tu. Naweza kukupa mbili very, very main. Mwanamke cha kwanza ni msaidizi wako.
Thank you.
Cha pili ni mshauri wako. Those are the most important things in a smart woman.
Okay. Sawa sawa.
She should be your advisor and she should be your helper.
Okay. So ndiko nasema mwanamke ambaye independent awe self sufficient kwa sababu gani? Yani she doesn't need you aende saloon. She doesn't need you.
But man, you should provide.
Listen to me, bro. A woman doesn't need you aende saloon.
Yeah.
We're talking about independent woman.
Yeah.
Yeah. Mwanamke hahitaji wewe, yani hakuhitaji wewe umlipie nguo ndio avae, umlipie rent, kwa sababu those are her duties.
Kwenye mahusiano.
Yes, kwenye mahusiano.
Okay.
Yes, yeah. Kwenye mahusiano, yani like she must be independent, right?
Yeah, she must be independent. Yeah.
Hiyo ni sababu yangu ya kwanza.
Lakini kunyimi wewe kumpa.
No, sikatai kabisa.
Sio nakimbia.
An independent woman ni yule mwanamke ambaye anaweza fanya vitu vyake bila kudepend another person.
On another person.
So umenipata?
Asiombeombe sana, unakuwa ombaomba. Inbox inakuwa kama ni kastendi kaombaomba. Kila kona umeomba 100, umeomba 10,000, umeomba jeru.
Yes, and na an independent woman ni yule mwanamke ambaye yani she doesn't use the privilege ya yeye kuwa mwanamke kufanya vitu vyake. Nazungumzia kusema aje ni hivi, yani sio kwa sababu mi ni mwanamke, a man should provide for me. Mimi ni mwanamke bana, ushaona mwanamke atoa hela wewe? What, you see? So like, yeah.
Naelewa, nawaelewa watoto wa siku hizi.
So an independent woman is a woman ambaye, yes, hatumii privilege just because you're a woman, then you must be given.
Ma Gen Z.
That's foolishness. Just because you're a woman, okay, just because I'm a man, I must do something.
But can I change your mind today? Nakubaliana na wewe 100%.
Thank you. Thank you. Then you're not changing my mind.
Then I have to tell you something. Kwenye hiyo, unajua unaweza kaa umekutana na tukio ambalo linakufanya unakuwa in that context. An independent woman, sawa, anatakiwa ajitafutie. Actually, she should work hard. And that is where you see you have a potential woman ambaye hata kesho kesho kutwa, Mungu atuepushie mbali, you have kids and you are dead.
Yes.
You understand that my family will keep running. Ushakufa huko. You have faith hata nikiwa naye when I'm alive. Ukimuona hivi, unajua my kids are in the safe hands. The problem with many men tukiingia kwenye relationship, na hii kauli niliambiwa na very wise man ambaye namrespect. Aliniambia the problem with we guys tunapo date mpaka tunakuja kuoana, mambo yanakuwa mabaya ni kwa sababu wengi sana tuna concentrate kuoa mtu ambaye tunampenda.
Yes.
So this is the chemistry of marriage, is the chemistry of love. You should love who you have. Sawa?
Yes.
You should marry a person alafu you love who you marry. Kwamba nimeshampata huyu. Sawa? Sasa unajifunza kumpenda huyu. So unakimbizana na, alafu mara nyingi wale unawapenda ndo wanakuumiza. Wale unawapenda ndo wanakuwa. Lakini ukutana mtu ambaye mtoto wa kike anaamka asubuhi, she dresses nice, she goes to work, she knows her responsibility.
Yes. Yes. She's smart.
Kama kazini anaweza akaagizwa na aka-execute her duties. And she's loyal and humble. Add loyal and humble. Kwa sababu kuna mwingine ana execute lakini she has ego. Kuna mahali wanawake siku hizi wamefika, like they say, mimi nataka tu kuwa single mom, I just want two kids, and hiyo ndio trend iko town.
Umwambii chochote. Yes. Na
Lakini ukutana na mwanamke anajielewa, ni trend kweli siku hizi watoto wa kike ni masingle mom.
hiyo ni trend kweli.
Alafu siku hizi hata machalini wenyewe wamekuwa janja, anatafuta mtoto wake huko nje anamleaga mbali kwa sababu they are afraid of meeting somebody they didn't expect to meet in their life.
Masuperwoman. Yes. Yes.
So kitu mimi nikakwambia, licha ya mwanamke kuwa independent, licha ya mwanamke kujisustain, kujilipia all the bills, but as a man you should show even your part of responsibility.
Your part. Yes.
Anaweza akajivalisha, but one time ukamtoka ukamwingiza boutique ukamwambia, babe, choose a nice dress, I'll pay. Kama unajua kamfuko kako sio kazuri, samunge kuchi, unamwambia chagua tu vile tuta.
Yes.
Women value that. Hata kama ana nyingi, ana value that small.
Yes. Small.
So nichotaka kukuchange hapo kidogo, japo uko sawa natakiwa wewe hivyo, lakini imaanishi umtupe kwamba wewe tujisimamie, wewe mtakuwa kama madume wawili.
Yes.
Utamwacha sawa, ataendelea na bills zake. Kuna wakati kwambia nimekwama kodi, usisite tu kumpush. Sio isiwe sana ni tabia iwe kama wewe ndio baba mwenye nyumba sasa.
Yes.
Unalipa huku unalipa kuno. Apambane, lakini akikwama you push her.
Yes.
Akiwa na shida unamuinua. That's it.
Cheers, cheers, cheers.
Cheers.
Ya bana, tuende break fupi alafu tutarejea. Karibu tena. Bana, kama unaendelea kujiunga na Beyond Therapy bana, tulienda break fupi na sasa tumerudi. Endelea kutufuatilia ndani ya YouTube channel yetu pale IAA Media TZ, andika tu pale Beyond Therapy IAA Media TZ, utaona maelezo ya series zote, na hiki ambacho tunaendelea kudiscuss hapa utakiona pia. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Ni muhimu sana. Tutajua response yako vipi, tunaendaje bwana. Endelea pamoja nasi ndugu yangu. Speaking of transactional tena, women we tend to be givers. Si ndio?
Kweli, ndio ilivyo kabisa.
Yes, nakubaliana na wewe. If we provide money, we provide the stuffs.
Yeah.
What do women exactly have to provide to us?
Hilo ni swali ambalo na mimi natamani kuuliza, hata mimi natamani wanayeniangalia hapo ambaye ni msichana.
Yeah.
What do you give your guy?
Yes.
Okay, he gives you money.
He gives you everything. What do you give?
Because if it's case of love, we give love.
Yeah. Lakini naweza nikawa advice kitu cha kufanya. Okay, kwa sababu we are talking about beyond therapy, it's like we are opening a person's mind ambaye labda is stuck kwenye mentality fulani.
Yeah.
So mwanamke ambaye au any woman ambaye she's in relationship, anafaa understand what a man is doing always is to make you happy. It is a responsibility of a man to make you feel protected, to make you feel cared of, to make you feel yani wewe you are the only one that exists. Japo kuna wengine wana exist, lakini anakufanya ujione wewe ni wa peke yako. So kitu na washauri hawa wasichana au women out there, with due respect, kwamba learn to appreciate your men hata kama wana kitu.
Yes.
Nowadays mnataka ukiona rafiki yako ana mtu ana kitu au nani, but kama mimi nakupa, wewe unanipa nini?
Yes.
Women just need appreciation. We just need a woman that tells us, go, push it, you can do it, you are making it. Eh? We want that woman ambaye is pushing you. Lakini the problem ni kwamba you are giving it, you are struggling to make everything work, but she doesn't give anything and she's blameful.
Yes. Yes.
Anakulaumu kila siku, wewe uko vile, uko vile. Hiyo inafanyaga mahusiano mengi yanakuwa very complicated. So kwa wanawake umeweza what should they give?
Yes.
They should give appreciation, they should give respect, they should give loyalty to men.
Pledging loyalty.
Yani they should pledge loyalty. Yani ile ya zamani ya maji ya bendera.
Ile ya nainua mikono mama.
Sio unapigiwa ni penye jamaa wako ameshaingia mitini, una you are single. But that many people there, they are single. Una date na mtu lakini huko nje ni single kwa sababu una ka packet.
Ni single.
So issue mimi naweza nikaambia mwanamke, there is life after everything. A wise man said, if a woman can leave a man with a vision because of a man with a television, ambayo ndo tunafananisha na hizo fahari. Japo siku hizo wanasema ni bora kulilia Dubai kuliko kuchekea Bongo. It's a
Sema kukatisha samani, lakini unajua hata kipindi kile tunakuwa nyumbani bana, ulikuwa unaambiwa unapata binti aba ana mshikaji wake amesoma naye class 8 huko class 7, umeona?
Huko.
Mama yake anamwambia nakuonaga na kijana fulani hapo unazula zula naye tu anaendesha nduthi tu hivi hivi, umeona? Anamwambia nisikuone na huyo kijana, nisikuone naye.
Imetukuta sana hiyo.
Kwa sababu unataka kuwa na huyo kijana kama akutie mimba tu kama na wengine hapo uishie hapa, nisikuone naye. So growing up, huyu dada anajua kwamba hapashi kuwa na mtu ambaye hana kitu kwenye maisha. Since from growing, yes.
Yeah, which is wrong. Which is wrong.
Sasa kwa hiyo tunakuwa na generation ambayo inajua a man lazima niwe na mtu ambaye anafanyaje? Yaani niwe na ana vitu.
Ana vitu vingi yani, yeah. But wanatakiwa understand, if you want to have a wealthy man in your life as a woman, create your man.
Yes.
Sawa? Create that rich man in your man. Sio kwa inawezekana umscreen create kwa kumpa pesa na nini, lakini the words, unajua sisi kitu kimoja wanawake wajua, acha niwatobolee siri.
Yes, waambie.
Japo ni siri ya kambi, lakini wanaume sisi tunapenda mwanamke ambaye anatu push, anatuonyesha you are doing it, you are making it, like don't give up. Ndio maana nikakwambia mfano kwamba tunatamani mwanamke ambaye, sorry, anaweza akasupport my vision, lakini wengi sasa hivi wana run kwa watu wenye televisions, eh. Sasa mwisho wa siku your man with a television atabaki na the same television, and tomorrow me my vision, you will come to see me in that television. Afu nasema that guy, I knew that guy. Ujesikiaga mtu anasema, oh jamaa mpita na hii gari hapa, nilikuaga. Okay, ukiwa naye alikuwa na ile gari? No.
No.
What happened? You saw him, saa hiyo hakufai, is not making it. What I tell ladies, every man is growing, every man is progressing, and every man who's listening to me, hata sasa hivi wanawake wana progress na wanakuwa.
Yes.
So whoever unampata kwenye maisha yako, be it a man, be it a woman, treasure them, give them the space to expand, show them they are capable of doing anything. Lakini ukiwa mtu ambaye kila siku wewe unaona things in love, you will end up be used, utapewa hizo things, and end of the day miaka inasogea manze, unakuja kuwa kasingle mom au kasingle dad, au kabisa unaanza sasa kuhudhuria sehemu za maombi.
Miaka inasogea, yes. Yes.
Si unaelewa? Utaomba sana. Siku hizo wanaenda na sadaka.
Growing up, ukijua maisha yanavyoenda, mzazi wako ashakwambia kwamba tunataka utetee mwanamke mwenye standards 1, 2, 3. Wewe kama mwanaume ushaambiwa hiyo kitu?
Be honest.
Sijui kwa familia I'm being honest. Sijui kwa familia nyingine, but me, I'm raised in a good family, a humble family actually, because I've seen my parents fight from way bottom.
Be honest. Yes.
Sijalelewa maisha ya kishua actually. Mimi nimetoka kwenye familia, a very normal family. My parents taught me one thing. Waliniambia, we will accept any woman that you present to us.
Any woman. Lakini sasa kwa nini sisi, yani kwa
Issue ni hivi, issue ni kwamba wazazi wakikushauri wanachokuwaga wanamaanisha sio issue ya ana nini. At least hata kama ni mimi ni mzazi, siwezi taka kuona kijana wangu ana marry a disrespectful woman. Cha pili, mwanamke asiyejishughulisha. Cha tatu, mwanamke asiyemheshimu hata huyo mtoto. Cha nne, huyo mwanamke anatakiwa achukulie wazazi wangu kama wazazi wake.
Yes.
That's where parents go. Japo kuna wazazi wameharibu watoto. Na kuna, if their parents who are listening to us, they should understand. Teach your child not to kubagua watu, lakini aangalie yule mtu ambaye yuko naye ni mtu wa aina gani.
Yes. Aina gani?
Character, don't look at the capacity. There are people with capacity having no character.
Na ndio maana ndoa zao zinavunjika sana.
Zinavunjika every day, ni kotini watu siku hizi. I have a lawyer is a friend. Every day they file divorce. Lakini hao watu wana capacity. Pesa iko. They lack character.
Pesa iko. Yes.
So teach your children, na ambao mnatusikia vijana, shape your character. Make sure you have a good character. Hiyo itakupeleka mbali.
Yes.
You will be able to build capacity.
Lakini kwa maisha yetu sisi, unaenda mahali kutoa pesa upate mtu anakuambia bana usituletee mtu ambaye yuko 1 2 3.
Mari. Hawa wanaharibu aisee.
Usituletee, yani iko hivyo. Iko hivyo.
Naelewa wapo wazazi wako hivyo na wanaharibu kwa sababu wanakabidhi mtoto kwa mtu basi ana kitu.
Yes.
Lakini mtoto anaishia kuwa mistreated. Unajua kuna wanaume wana hela, anakuoa unasema mtoto wangu anasema ana hela. Kumbe huyo mwanaume anamchukua tu anamweka ndani anaendelea kuruka na watu wengine huko nje.
Yes, yes.
Marriage is a place of comfort, is a place of hope. Hata mahusiano, tuache tu na marriage kwa sababu kuna watu kwenye mahusiano wanatusikiliza. A relationship is a place of hope where unatoka to the outside world, the outside world eats you so difficult, disappoints you, alafu unatakiwa ukirudi kwenye relationship you find hope. But nowadays it's too different.
Yes.
Unaweza ukatoka nje, everything is hitting you, but you come to your relationship is worse than outside.
Then outside, yes.
So mimi kitu naweza nikasema, if it's beyond therapy, this therapy should go worldwide, kwamba let relationships be a place of hope.
Yes.
Let relationships be a place of where we can run to, especially women. Women pass through a lot, lakini hatunaga mahali pa kuongea. Why?
Yes, una.
Kwa sababu wanawake wametokea hiyo wall na wametupushwa na man cave. Pale ambapo ndo unakuta mshikaji anaambia dem, mambo poa, uko fresh? Ndio. Umekula? Mm. Kwa nini? Is in man cave. Kuna mahali ulim push out the boundaries. Wakati alikuja akihope atapata hope, atapata comfort, atapata appreciation.
Yes.
Hivyo tu, yani nafikiria hivyo ni vitu watu wanatakiwa wazingatie sana. Hata wewe mwanaume utakiwa kumpa mwanamke wako room ya kuwa comforted out there, kwa sababu wanawake wengi wanatoka kwa wanaume walionao kwa sababu they have pain, afu anakutana kajinga kamoja pale nje kajanja kanatumia ile fursa kumcomfort, tulia hapa, alafu mtoto kwisha anapita hivi.
Mama tulia mama. Yes. Yes.
So what should happen? Kama you guys are there for each other, respect each other.
Yes.
Sawa? Mimi siamini kama you have to repeat yourself 3 times kwa mtu mature na anayekupenda ili elewe kwamba anakosea.
Okay. Mimi niulize swali gumu kidogo.
Yeah.
Who is responsible for a girl's life? Namaanisha kusuka, kuvaa, kuspend. Who is responsible
Kwenye mahusiano, kwenye ndoa, hujawa precise.
kwenye mahusiano? We're talking about relationship. Yes. Who is responsible?
Both of you. Both of you.
How?
Sasa tuko kwenye mahusiano. Si ndio? Tuko kwenye mahusiano. We are both struggling. Kama ni swala la out, ni swala la kuvaa, ni swala sijui la bills na nini, we should both.
Yes. So haina mwanamke au mwanaume.
Haina mwanamke, that is fact.
Tukubaliane.
Sawa? Mimi nishafuatilia kidogo hapa nyuma tamaduni zilikuwaje.
Kwa sababu nasema hivyo, unakuta msichana atakwambia naumwa. Bro, you will run everywhere. Utafute hiki, utafute kile, utafute kile, utafute hiki, ufanye vipi?
Apone.
Come to when you unaumwa.
Wewe unaumwa. There are women lakini ni wazuri, they take good care of you.
Pole, pole, jikaze, umeza da.
Mbona mimi nishapikiwa sana?
Nishapikiwa ndizi, mtori nini.
Niletee huyo, niletee huyo, niletee huyo mimi nitaoa. Niletee huyo mimi nitaoa.
Nishapikiwa mamtori manini na poa fresh na pona.
Niletee huyo mimi nitaoa.
They are very rare. One in a million.
Jesus Christ.
But mimi naweza nikakwambia there are good women out there.
Yes.
Very good women ambao they can be with you in any situation. So mimi nachoamini kwenye mahusiano, this is a free advice.
Yes.
Kama utanikosoa niwe, lakini this is the fact. You should both be responsible for each other. Akifanya na wewe fanya, akitoa na wewe toa, akikuheshimu na wewe muheshimu, akikupenda mpende, akikujali mjali. Hakuna sijui nakupenda mimi sikupendi, anatoa wewe utoi, hapana. Kama ni kwenye mahusiano, hata kwenye ndoa, japo mwanaume ndio provider, lakini at some point a woman na yeye anatakiwa ajue kujisimamia kwenye mahusiano, sawa? Kwa sababu mimi sio, I'm not your father, I'm not your guardian, I am your man.
Yes.
Huo ambao una malengo na mimi, so mimi nitakuhelp ambapo naweza.
Naweza.
Nikiona siwezi, sasa usinipige madongo. That's it. Wanatakiwa kila mtu apambanie kombe. Yeah.
So ikishafika kwenye stam ya standards and wants and responsibilities, hivi unaamini kwamba kuna a perfect relationship?
No perfect relationship.
Huh?
Hakuna perfect relationship.
Bro.
I can tell you hakuna. Hakuna. Adam na Eve wenyewe hawakuwa na perfect relationship. Hivi si alimdanganya Adam? Imperfections was there. Tayari ameshakuwa imperfect.
So hakuna au iko?
Hakuna. Hakuna. Let me tell you something.
Ngoja, iko au hakuna?
Hakuna. We try, we try. Iko hivi. In mahusiano hakuna perfect relationship, but we try to perfect what we are doing in our relationship. Kwa sababu ukisema perfect relationship, that means nyi wawili hamkoseanagi, hamkosanagi, hamnaga issues. That is a perfect relationship. Lakini naweza nikaterm perfect relationship kwa hii context. Perfect relationship ni ile relationship that you and me can sit down, can settle our issues, can speak like mature people.
You and me? Yes.
We don't repeat mistakes, we don't behave childish. We are there for each other. I can call that a perfect combo.
Tufunge na hii mada. Sawa. Love is for the rich.
No, love is for everyone.
Tukubaliane kwanza, love is for the rich.
No, love is for everyone.
Kwa point hiyo nasimamia nayo.
Okay.
Mimi point yangu namaanisha hivi.
Ukisema point is for the rich unamaanisha nini? Ehe.
Love being for the rich, as we said, it's transactional, si ndio? So lazima bro, hakuna mtu anaingia kwenye mahusiano asitake kakitu. Hayupo.
Kakitu lazima uwe tajiri, lazima uwe tajiri.
Hayupo. Utatoa wapi?
Okay, ngoja nikuulize swali.
Kila mtu anataka kakitu.
Unaongelea mapenzi ya watu ambao hawajishughulishi au mapenzi ya mtu yote?
Hii ni hata waliosojishughulisha utaomba vocha ya buku, utashindwa.
Aha. Sasa mimi sinajishughulisha.
Kila mtu anataka kitu manzee.
Sikiza nikwambie kitu.
Hata pendo la kanisani ni na sadaka bro.
Sawa. Sasa unaona hiyo sadaka? Ndio maana ukiingia kwenye mahusiano nimekuambia hakikisha unaingia na mahusiano ya mtu responsible. Maana yake ni nini? Kutokuwa na mali haimaanishi hutakiwi ku work hard. As a man who understands himself, you must work hard, you must push it in life, na kama unayo, that's why you should meet a perfect woman for you. Hutakiwi uingie kwenye mahusiano na mwemko. Kinachofanya unapigwa kila siku kama mwanaume au mkaka huko nje anapigwa, amefuata mashepu, masura, manini, utapigwa bro. Lakini ukitulia, ukisettle, you'll meet your right woman who can be with you. Uwe nacho, usiwe nacho, japo hamna mtu anakosaga kila siku. Siku ukiwa nacho na ukumbuke kufanya, ata appreciate.
So tukubaliane, love is transaction.
Love is transaction.
Kila mtu azibia peka kitu.
Lazima upewe ka kitu, hata kama ni kabuku, lazima umuoneshe aka kabuku ndo nimepata, to share. Na kama ni mwanamke mzuri, she will share very gladly.
Yes.
Na akifanya hivyo, believe me, you are going far. You'll be rich together. Mi nikupe mfano mzuri, sorry to quote them. I have been following up maisha ya Bahati na Diana Kenya. Kaingie kwenye Instagram zao, angalie their TBT.
Yes.
Utacheka, you will laugh, but sasa hivi wako wapi? One of the richest couple.
Yes.
What did they do? They brought each other from the bottom.
Yes. Yes.
Kuna wakati Baha alikuwa na life, alikuwa na fans, but Diana was there, alikuwa media, akapush his husband. Sasa hivi husband wake anamheshimisha, si ndio? Hata kama wako na drama zao, but wanaishi maisha poa, waishi maisha poa.
Kwa hiyo tuseme hivi. So bana, tumekubaliana kwamba love is transaction, ndio?
Sure.
Kila mtu anataka kitu kwenye mahusiano.
Kabisa.
So utachagua wewe unataka pendo la shilingi ngapi au la bei gani?
Na kama uko tayari kukua na mtu, unataka mtu aliyejitengeneza tayari.
Yeah, oh, sure.
Yeah.
So ni utayari wako tu bana. Bana, kama kwa tufuatilia, this is Beyond Therapy, love being conditional and transactional. Usikose tena kutufuatilia on our next episode hapo pa YouTube.
Mimi napatikana kama Phil Papa JR Junior, mitandao yote ya kijamii utanipata. Tukutane next time. Thank you.